Kisima cha kimwili, naongelea mambo ya ulimwengu wa roho. Sema amina. Ulimwengu wa roho, unapoongelea neno kisima, umaanisha chanzo cha baraka za mtu. Chanzo cha baraka za mtu. Sema amina upate kubarikiwa. Inawezekana kisima ikawa ni chanzo cha wateja kwenye biashara yako. Kama kile kisima kimekauka, baraka huwezi kuzipata. Inua mikono yako juu, paza sauti, sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, mimi niko hapa, ninahitaji kile kisima changu cha baraka kizibuke tena, na maji ya baraka yachipuke leo kwa damu ya Yesu. Piga makofi mazuri kabisa. Chanzo cha baraka. Kuna watu baraka zao zimezibwa, wananufaika wengine, yeye hanufaiki. Kuna watu mikono yao haina neema ya kushika fedha, kupitia mikono yao wananufaika wengine. Leo aliyekamata mikono yako akuachie kwa jina la Yesu, na amechuma inatosha kwa jina la Yesu. Ninaenda kuzivuta zile baraka zako leo zikujilie tena kwa jina la Yesu. Baraka zikija, umaskini unaondoka. Sema amina kubwa. Baraka zikija, madeni yanakaa pembeni kwa jina la Yesu. Ninamuona mama mmoja leo na kutabiria, unapotoka hapa nenda ukakamate fedha kwa jina la Yesu. Sio fedha kidogo, sema amina. Unajua mtu mwenye kisima ana maji ya kutosha, ambayo yale maji yanamtosha yeye na yanaweza akatosha na wengine. Ndio maana mtu akichimba kisima mpaka majirani wanakuja kuchota maji pale. Mwangalie jirani yako, wewe una baraka za kutosha mpaka majirani waje? Unamwangalia jirani kweli? Wewe mwangalie tu, una baraka wewe? Amina kubwa. Hebu piga makofi mengi upate kubarikiwa. Mtu aliye na kisima cha baraka, wewe Mungu akikubariki, watu wanaokuzunguka wanatakiwa waje waneemeke kupitia wewe. Sema amina kubwa. Mungu huwa habarikigi watu wote, hapana. Mungu huwa anambariki mmoja na yule mmoja anaenda kuanza kuwainua wengine. Nani ananielewa? Sema amina. Kama Mungu alivyoniinua mimi akanileta hapa, na mimi nianze kukuinua wewe. Sema amina. Na wewe unapotoka hapa leo, nenda ukainue wengine wasioweza kuinuka. Mungu akikuinua wewe, familia yako inabarikiwa. Nani anasikia? Sema amina. Wewe sio mnyonge, kuna mahali tu umekwama hujatoka. Leo tunakushika mkono tukikuinua, kesho fedha wataikuta kwako kwa jina la Yesu. Ninamwongelea mtu mwenye imani, aseme amina. Inategemea sasa mtu unayemwongelea ana imani kiasi gani. Hajawahi kushikaga milioni, anashangaa ukimwambia atakuwa tajiri. Sema tena amina. Nataka nikwambie kitu kimoja. Jana ilikuwa ni ya kukuonyesha hali yako ilivyo. Itengeneze leo ili kesho yako iwe ya baraka. Watu wengi kinachowaponza ni kitu kimoja. Akipita kwenye tatizo, kumbuka hiki kitu kinaitwa mapito.
Ndio.
Ni nini?
Amen. Mapito.
Tamka kwa sauti, nini?
Mapito.
Kama yanaitwa mapito, manake sio mambo ya kudumu, ni mambo yanayo nini?
Ndio. Yanayopita.
Kuna mtu ananielewa? Sema amina.
Amina.
Acha kuyaangalia yale mapito unayopitia.
Ndio.
Wewe yaishi yale mapito, yaache yapite kama anavyoitwa mapito.
Ndio. Kabisa.
Alafu mwambie Mungu, nipeleke pale kwenye baraka zangu.
Yeah.
Mungu akikufikisha pale, historia yako inabadilika, kauli zako zinabadilika.
Ndio.
Walikuwa wanakuona una nguo chache, Mungu akikubariki utakuwa na nguo nyingi kwa jina la Yesu. Walikuona wewe ni wa kulialia, Mungu akikubariki unaacha kulia, unacheka tena. Walikuona unalalamika, yale malawama yanakaa pembeni. Hebu inua mikono yako, sema napokea kwa jina la nani? Chapa na makofi mazuri kabisa.
Amina, amina, amina.
Kilichonileta leo hapa, nimekuja nifukue baraka za watu zilizofukiwa.
Ndio.
Inawezekana unaandamwa na umaskini, tuusemeshe ule umaskini, geuka umaskini, ondoka, wewe utajirike kwa jina la Yesu. Nimekuja niseme.
Jina la Yesu. Hebu inua mikono yako, piga na makofi ya juu kabisa.
Amina. Yes.
Nisikilize kwa makini sana.
Ndio.
Neno nini? Mapito.
Yes.
Wengi wanakosea ni kwa sababu wanaanza kuyaangalia yale mapito kama ndio maisha yao yameishia pale.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Kumbuka maandiko yanasema kila jaribu linapompata mtu linaingia na lina mlango wake wa kunini?
Ndio. Ndio. Wa kutokea.
Kwa nini Mungu aliweka mlango? Ni kwa sababu yale ni mapito, hayatakiwi kudumu kwako.
Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Sisi wengine hatuyasujudii matatizo yetu, tunamsujudia Yesu anayeweza kuyatoa yale matatizo.
Ndio.
Sisi wengine hatulii juu ya matatizo, tunamlilia Yesu ili ayaondoe yale matatizo. Sisi wengine hatuyaogopi matatizo, tunamwogopa Yesu anayeweza kuyaondoa. Leo nakutamkia kama nabii, inuka pale ulipokwama kwa jina la Yesu. Nenda kaendelee mbele upate kubarikiwa.
Pokea na pokea.
Acha kuyaangalia matatizo.
Ndio.
Kuna watu wako hapa wana historia wakikuhadisia unaweza ukakimbia.
Kabisa kabisa.
Sema amina.
Amina.
Kuna watu wako hapa wakikuhadisia historia zao waliopita huko mpaka leo wapo kanisani wanasema amina.
Ndio. Ndio. Amina.
Ukimwambia hebu nihadisie historia yako kidogo, unaweza kusema mimi nilikuwa mtenda dhambi, ila huyu ni ndugu na shetani kabisa.
Ndio. Amen. Kabisa kabisa kabisa.
Yesu alisema namna hii, sikuja kutafuta vile vikamilifu, nilikuja kutafuta vilivyopotea.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Kutafuta vilivyopotea. Usije ukamwangalia mtu ukamhukumu kwa sababu ya historia yake ya nyuma. Nani ananisikia?
Yes.
Sema amina.
Amina.
Usimhukumu mtu kisa jana alikuwa hivi.
Ndio.
Mwangalie leo baada ya kukutana na Yesu, yale matabia yanaendelea.
Hey. Hapo.
Kuna watu walikuwa makahaba, baada ya kukutana na Yesu leo wanahubiri injili na wao wanatembea mtaani.
Hey. Kabisa kabisa kabisa.
Kuna watu walikuwa walevi, sasa hivi na wao wanasema shalom shalom.
Ndio. Shalom baba.
Yesu ana nguvu.
Yes.
Piga sana makofi upate kubarikiwa.
Amina, amina, amina.
Kuna watu walikuwa wanapenda waganga, sikio likiwa la moto kidogo tu ashaenda kwa mganga.
Hey. Tayari.
Mbabundele sikio la moto, lakini leo wapo kanisani.
Eh. Eh. Kabisa kabisa.
Hivi kila mtu akikuhadisia aliyowafanya huko nyuma, hautavunjika moyo wewe?
Ah, lazima utavunjika.
Mwangalie jirani yako, mwambie ulikuwa nani wewe
Ulikuwa nani wewe?
na leo ni nani?
Na leo ni nani?
Unaona unavyoogopa kwa sababu unajua la kwako ni kubwa kuliko la kwake.
Kabisa kabisa kabisa.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Chapa na makofi mazuri kabisa.
Amen.
Nataka nikutie moyo usije ukaishia pale kwenye neno mapito.
Ndio.
Niache apite.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Cha kumshukuru Mungu kile unachopitia, Mungu amekuamini wewe unakiweza.
Ndio. Kabisa.
Mungu amekuamini una nini?
Nakiweza.
Una nini?
Nakiweza.
Na Mungu huwa hakosei kukupitisha hapo unapopita.
Kabisa.
Hata kama panauma, Mungu anakupitisha hapo hapo.
Ndio. Hapo hapo.
Sema kwa nini?
Kwa nini?
Sema kwa sauti, kwa nini?
Kwa nini?
Mungu akikupitisha mahali, mbele kuna baraka.
Ndio. Kabisa kabisa.
Hujanielewa, ndio maana hujasema amina.
Kabisa.
Mungu akikupitisha mahali, mbele kuna baraka.
Ndio. Yes.
Hakuna aliyewahi kupita kwenye jaribu akalishinda lile jaribu akavuka, alafu asibarikiwe.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa.
Labda kama uishie kwenye lile lile jaribu, hapo hauwezi kubarikiwa.
Yes. Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Kisima cha baraka.
Yes.
Ulimwengu wa roho, kisima huwakilisha chanzo cha baraka za mtu.
Ndio. Yes.
Chanzo cha baraka za mtu.
Ndio.
Kumbuka, baraka ni nguvu wezeshi ambayo Mungu anampa mtu ili msaidie kufanikiwa.
Ndio. Amina.
Baraka sio pesa, ila aliye na baraka anaweza kapata pesa.
Ndio. Kabisa.
Baraka sio gari, ila ukibarikiwa unaweza ukanunua gari.
Ndio. Kabisa.
Baraka ya kwanza ni kumpata Mungu wa kweli.
Ndio. Kabisa.
Baraka ya kwanza ni kumjua Mungu wa kweli.
Hey. Kabisa.
Baraka ya kwanza ni kukaa ndani ya Mungu.
Ndio. Yeah.
Aliye ndani ya Mungu haumwi, arogeki, mambo yake hayafeli.
Kabisa. Kabisa. Ndio.
Nimekuombea, mtafute Mungu kwanza na baraka zitamiminika juu yako kwa jina la Yesu.
Ndio. Napokea, napokea, napokea.
Nani ananisikia? Sema amina kubwa.
Amina.
Chapa na makofi mazuri kabisa.
Amen.
Ongeza na vigelegele kidogo.
Amina.
Mwangalie jirani, muulize baraka zako zipo?
Baraka zako zipo.
Sema tena amina kubwa.
Amina.
Kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa 18, endelea. Shuka nao chini.
Mwanzo 26 mstari wa 18.
Ndio.
Roho Mtakatifu atusaidie kuielewa neno.
Aha.
Neno la Bwana linasema, Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji
Ndio. Isaka karudi akavichimbua vile visima vya maji.
walivyovichimba siku za Ibrahim babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahim.
Ehe. Sema amina kubwa.
Amina, amina, amina.
Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Cha kwanza, Isaka alirudi akaenda kuvifungua vile visima ambavyo vimeshafukiwa.
Ndio kabisa,
Wewe hapo sio maskini, ni kwa sababu hujajua kuyaombea maisha yako ili baraka za Mungu zishuke.
ndio, ndio kabisa
Wewe hapo sio mtu wa kutawaliwa na madeni, haujajua namna ya kuiamrisha fedha ije kwenye maisha yako ili madeni yaondoke.
kabisa. Yes, kabisa.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ninafukuza roho za magonjwa, nafukuza roho za umaskini, nafukuza roho za kichawi zilizokamata maisha yangu.
Bwana Yesu, nafukuza roho za magonjwa, nafukuza roho za umaskini, nafukuza uchawi zilizokamata maisha yangu.
Sema toka!
Toka!
Chapa na makofi mazuri kabisa.
Amina.
Ili ujijue una neema kiasi gani, waangalie wazazi wako waliishije.
Ndio. Yes.
Je, walikuwa wana njaa?
Hapo.
Nenda kayangalia maisha ya wazee wako.
Ndio.
Chimbuko la familia lilikuwaje?
Yes.
Kuna watu leo hata kodi ya nyumba hawana, lakini wazazi wao walikuwa wana mang'ombe, wana mashamba, wanalima mazao mengi, chakula kipo kingi, lakini leo wanahangaika.
Ndio. Ndio. Yes. Kabisa kabisa.
Ile neema ambayo walitembea nayo wazazi wako imeishia wapi?
Ndio. Hapo.
Mbona wewe hujailisi ile?
Eti.
Unagundua visima vimefukiwa.
Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna watu wanasali madhabahu ambayo wanashuhudia yakitendeka kwa wengine, ila kwao hayatendeki.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa.
Yale yanayotendeka kule, wewe mbona hayafiki?
Hey.
Pana mpaka gani hapa?
Hapo.
Tumekuja tuutoe ule mpaka, na wewe neema uipate kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Anapopona yule na wewe upone, na ni leo alipopona mwingine na wewe pokea kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Napokea, napokea, napokea. Sindikiza na makofi na vigelegele kabisa. Amen.
Jiulize tu, mbona huyu kapona afu mimi mbona siponi?
Ndio. Eti. Eti.
Hii neema iliyomponya huyu kwa nini haifiki kwangu?
Ndio. Amen.
Aya, mama na baba wameoana ngali vijana, labda walioana kipindi kile, ndoa za zamani walikuwa wanaoana ngali watoto miaka 14, 15.
Ndio. Amen. Yes.
Wameoana kuanzia kipindi hicho na wamezeeka pamoja, lakini wewe kukaa kwenye ndoa miaka hii
Ndio. Ndio. Miwili tu. Amen. Amen. Yes.
miaka hii
Miwili tu.
tayari kipara kimeanza kuota
Amen.
na unasema nimechoka, nikapumzike nyumbani.
Nimechoka. Amen.
Unakwenda nyumbani, mamako amepajenga pale kuanzia binti mpaka uzeeni.
Ndio. Kabisa.
Kwa nini na wewe usimwombe Mungu hii neema ikakukalia ili na wewe ukajenga ndoa yako vizuri?
Ndio. Yes.
Biblia ilisema mwanamke mwenye akili anajenga nyumba yake, sio leo akikwazwa kidogo anabeba vilago na watoto wake kamoja huku kingine huku kingine mgongoni, anaenda kwa mama yake na yeye.
Ndio. Ndio. Hapana. Yes. Sindikiza na vigelegele kabisa.
Mabinti, ile neema kujenga ndoa yenu iko wapi?
Iko wapi?
Pale unapokimbilia mama yako amepajenga.
Oh. Ndio.
Vipi na yeye angekimbilia kwa mama yake, ungepakuta pale?
Hapo
Mtikise binti, mwambie ungepakuta.
ungepakuta
Mimi bahati nzuri wanaongea maneno yanayouma. Hata usiposema amina, Kefa atasema amina.
kabisa kabisa.
Waambieni mabinti wao wanavumilia.
Ndio.
Akina sokofi la huko pa.
Hey.
Sipiki na chakula cha usiku huli.
Ndio. Ndio.
Yaani sipiki na usiniguse, chakula huli.
Ndio. Yes.
Utakula jeuri yako. Na anaenda anavaa jinzi la kwanza, jinzi la pili, jinzi la tatu, jinzi la nne, anavaa na dela analifunga na huku chini.
Amen. Yes. Yes.
Sema amina kubwa.
Amina.
Na kesho anaamka anakuangalia kama vile anakuvizia na kupiga chabo.
Ndio. Eh.
Sema tena amina.
Amina.
Ukimgombeza kidogo, bwana, kwetu sijaua.
Hey. Hey.
Ulinikuta nilikuwa nakula, kwetu sijaua mimi.
Ndio. Sijaua.
Huko ambako unasema kwenu hujaua, mbona mwenzako alipajenga pale?
Ndio. Hapo.
Na mama yako angesema kwao hajaua, ungepakuta we pale.
Ndio. Hapana.
Kwenu wavumilivu.
Yes.
Sasa hivi wamama ni waoga kutengeneza nyumba zao.
Ndio.
Sema tena amina.
Amina.
Usitamani. Na wana maneno ya kukera sana.
Ndio.
Hakika umekuja na shilingi ngapi baba? Leo ndio macha anaanza kujieleza huko huko, anavua shati macha. Leo mama, mambo magumu. Nilijua tu kauli zako.
Nilijua tu.
Nilijua haupo kama wenzako. Nimekuja hapa nichakae. Sikuwa ona ngozi, ona ngozi. Kama chura, kama chura, kama chura. Lakini ulinikuta mimi mzuri kabisa napendeza. Lakini hapa kwako nilikuwa ninang'aa na mtoto watu nilikuwa nikifanya hivi ngozi inateleza. Sasa hivi nikishika hivi kama nashika kisigino.
Ndio.
Angalia. Magaga usoni. Na magaga usoni.
Sindikiza na vigelegele kabisa. Amen.
Mwenye jukumu la kwanza kumfanya mume apate pesa ni mke wake.
Ndio. Kabisa kabisa.
Mke ukiwa unanungunika juu ya mume wako, ni gereza, unamzuia mume asipate pesa.
Ndio. Kabisa.
Ngoja niwaambieni wa mama, uchawi wa kwanza uko hapa.
Ndio. Amen.
Vile unavonungunika, vile unavonungunika, kadri unavonungunika ndivyo unavoroga wale wa mbele.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sema amina upate kubarikiwa.
Kabisa kabisa. Amina.
We kila siku ni kumtoa kasoro mume wako.
Eti.
Aja na hela kapeleka wapi?
Wapi?
Tutakula misumari mpaka iitwe yote tumboni. Misumari ni nini?
Eti.
Yaani dagaa aliyoumba Mungu unasema unaona wasema misumari mzee mnuo, umeona?
Amen. Yes.
Kuna mtu hata hiyo misumari hajaiona.
Kabisa.
Ajui atakula wapi, lakini wanaikosa. Yaani nitakula misumari mpaka tumboni isimame hivi hiyo misumari.
Amen.
Kiwe.
Amina.
Leo nakuhakikishia jambo moja tu.
Ndio.
Ukitoka hapa ule uzito wa magonjwa unaondoka.
Hey. Yes.
Nenda ukiwa mwepesi kwa jina la Yesu.
Sindikiza na makofi.
Yale matatizo mengine niachie hapa.
Yes.
Nenda ukawe mpya kwa jina la Yesu.
Napokea.
Mtikise jirani, mwambie pokea neno jipya.
Pokea neno jipya.
Ndio maana Biblia inasema hivi, mtu akiwa ndani ya Kristo, maanake mtu akimpata Mungu wa kweli, yale ya kale yanaondoka.
Ndio. Ndio. Hey.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, yale ya zamani naomba yaondoke, yale ya zamani naomba yaondoke.
Yanaondoka. Bwana Yesu. Yale ya zamani naomba yaondoke. Yale ya zamani naomba yaondoke.
Kuanzia leo maisha yangu ninayatabiria kuwa mpya.
Kuanzia leo maisha yangu nayatabiria mpya. Sindikiza na vigelegele vya ushindi kabisa. Amina.
Mstari wa 19 pale pale kwenye Mwanzo 26 mstari wa 19 unasema, watumwa wa Isaka wakachimba katika ile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina lake kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye.
Amen. Amina.
Kwa nini waende wagombanie maji?
Ndio.
Wao wasichukulie neno kisima kama kisima. Nimesema ulimwengu wa roho, kisima huwakilisha chanzo cha baraka, na ndio maana maadui wanaenda kugombana ili wasitoe baraka.
Yeah. Kabisa. Yes.
Nataka nikutamkie neno moja, aliyegombania baraka zako za kwake zije kwako kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Yaani leo tunafanya U-turn hapa, za kwako zinarudi na za kwake zije kwako tena.
Ndio. Pokea.
Mstari wa 21, wakachimba kisima kingine wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna.
Ndio. Amen.
Mstari wa 22, akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakugombania, akakiita jina lake Rehoboth, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi.
Yes. Yes.
Angalia hiyo point. Amechimba cha kwanza amegombana, cha pili amegombania, cha tatu alipoenda kuchimba kingine hawajagombania, akasema Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
Ndio. Amen.
Nafasi na kuzidi na kisima vinahusikaje hapo?
Hapo.
Sema amina.
Amina.
Kwa nini nimesema kisima ni chimbuko la baraka?
La baraka. Ndio.
Mzazi akiwa na kisima kizuri anaruhusiwa kuwalisisha watoto wake baraka.
Ndio. Amen.
Jameni wa mama sema eh. Kanisa zima sema eh.
Hey.
Baraka inaambukiza toka kizazi kimoja kwenda kingine.
Amen.
Lugha rahisi, baraka inalisiwa kutoka baba kwenda kwa mtoto.
Ndio. Kabisa. Yes.
Alikadhalika laana pia inalisiwa.
Ndio. Kabisa.
Mtoto asipolisi baraka kwako, anaweza kalisi laana.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Geukia mwana mama, mwambie mwanao amelisi nini?
Mwanao amerithi nini?
Aya, wewe mwenyewe mniangalie.
Amen.
Unaniona eh?
Yes.
Mwanao amelisi nini kwako? Usitamke ukajibu, inaweza katuvunja moyo.
Amen.
Mama Janeti, mwanao amelisi nini? Yule Joyce, achana na Janeti, Joyce amelisi nini? Kile.
Amen.
Kinini?
Kile.
Sasa akikuuliza baadaye kinini?
Kile kile.
Sawa kabisa.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Mbiki, mwanao amelisi nini? Mwanao amelisi nini? Baraka eh? Kilichofanya ni baraka. Usiiname chini niangalie. Ni baraka. Kile. Oh yes.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Uvuruge, mbona tetemeka? Mwanao amelisi nini? Ndio maana ulikuwa unatetemeka kwa sababu ulikuwa umekosa jibu eh. Hebu piga makofi na vigelegele.
Amen.
Baraka inalisiwa kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine.
Kabisa. Yes.
Sema amina.
Amina.
Kama baba ana baraka, anaweza kumlisisha mtoto wake.
Ndio. Kabisa.
Kama mama ana baraka, anaweza kumwambukiza mwanaye.
Ndio. Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Lakini pia laana inalisiwa.
Hey. Kabisa.
Laana na nini?
Inarithiwa.
Kuna vitabia anafanya mtoto sasa hivi.
Ndio.
Ukijikumbuka wewe wa miaka 18 mpaka miaka 25, unasema mimi huyu.
Ndio. Mimi huyu kabisa.
Mimi huyu. Vunja yale maroho yaondoke.
Ndio.
Vunja yale maroho yaondoke.
Kabisa.
Ndio maana kuna baadhi ya wamama akiona mtoto amekuwa ana majibu mabaya anasema shangazi yake pia alikuwa hivi.
Ndio. Hivi.
Manake nini? Amelisi yale maroho kwa shangazi, maroho yapitia yeye.
Yes. Kabisa.
Leo yaondoke kwa jina la Yesu.
Amina.
Yesu ananiambia nikutoe pale ulipolisi, ukaanze na baraka za kwako kwa jina la Yesu.
Ndio. Napokea.
Ili wewe ukawaambukize watoto wako.
Yes.
Na leo unapoondoka hapa, nenda kaweke mikono yako kwa watoto wako.
Hey. Ndio.
Kaambie mwanangu nakubariki kuanzia leo.
Hey.
Wewe sio yule wa zamani, wewe ni mpya.
Kabisa. Sindikiza na vigelegele kabisa. Amen.